Hatim Wejlani, natoka kwenye JUMUIYA YA MABOHORA. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusaidia ofisi ya serikali ya Basihaya, na katika zoezi hili ya kumalizia ofisi tumetolea bati 70 ya geji 28 kuizeka ofisi ili ikamilike. Na mbao tunaifikiria jamaa zetu, tumejua kama hata mbao zinahitajika, kwa hiyo tutaifuatilia hapo mara moja ili kazi iwe huenda haraka sana. Kwetu kwa sababu sisi ni wakazi vile vile kwenye eneo hii ya Basihaya, na ni moja hapo kwa sababu tuna kiwanja yetu iko hapa na sisi ni kama ni jirani, Ndio maana kuja kusaidia kwenye ofisi hii ya eneo yetu hiyo. Hii ni ofisi yetu. Ndio maana tumekuja kusaidia.
Naitwa Andrew Samson Gesurura, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Basihaya. Leo tumepokea msaada mkubwa kutoka kwa wenzetu wa JUMUIYA ya MABOHORA ambao kimsingi leo wamekabidhi bati 70 za kuwezekea ofisi yetu ya serikali ya mtaa. Hii ofisi unaiona mbele hapa ilikuwa ni chumba kimoja ambacho kimsingi kilikuwa hakitoshi katika mahitaji ya kuwahudumia wananchi wetu. Na baada ya Chama cha Mapinduzi kushika mamlaka katika mtaa huu, mara moja mimi na serikali yangu tulianza kufanya upembuzi yakinifu kuhakikisha tunajenga na kuongeza ofisi ili iweze kuwa na hadhi ya kuwahudumia wananchi na kwa mahitaji yao mbalimbali. Na tumeanza ndani ya miezi hii ambayo tumeingia kwenye serikali, na sasa tunaendelea kuwezeka na tutaimaliza hii ofisi ndani ya muda mfupi ujao. Kufikia mwezi wa 8 hii ofisi tunataka tu tumewakabidhi wananchi ili waweze kuendelea kupata huduma bora kutoka kwenye ofisi yetu ya serikali ya mtaa Basihaya. Lakini pia ndugu zetu hawa wamekuwa ni msaada mkubwa, hawa JUMUIYA ya MABOHORA. Wameona tayari tuna upungufu wa mbao na wameahidi kwamba watatupa mbao zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaanza kuwezeka mara moja ili tuweze kumaliza ofisi hii na wananchi waweze kupata huduma vile inavyotakiwa. Hii ndio kasi ya serikali ya awamu ya 5 chini ya jemedari Dr. John Joseph Pombe Magufuli akituhimiza na kutusimamia kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma, wanapata mahitaji yao na serikali yao inawajali kwa kiwango ambacho Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameapa kuhakikisha wananchi wanapata huduma vile inavyotakiwa.
Jina langu naitwa Saumu Adamu Abdalla, ni katibu wa shina namba 20. Kwa kweli nashukuru sana wageni wetu walivyotuletea haya maendeleo. Yaani watu wa Basihaya tuna shida na maendeleo. Yaani sio hili tu. Kwenye mfumo wa barabara waliongea tuna shida sana, maji pia bado wengine hatujapata maji. Pia wakiweza kutusaidia pia tutashukuru, wasichoke kutusaidia. Tunaomba pale walipoenda kupapunguza Mungu akapajaze. Yaani watukumbuke kwa lingine pia. Yaani tuna mambo mengi, maji bado wanawake sisi hatujatua ndoo kichwani. Tukitoka hapa tena tunaenda kuchota maji. Kwa hiyo tunaomba na huyo mwekezaji pia waongee naye, ikiwezekana watusaidie jamani, hizo siku ya mita zipungue bei ili kila mmoja akae kwa uhuru. Mimi nashukuru kwa hilo, nasema nawaombea sana pale walipoenda kupunguza, Mungu akapajaze tena ili waweze kutusaidia. Amina.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.